Karibu sana AyoTV Jumapili ya leo Septemba 9 mwaka 2018. Ninakaribisha tena kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kupata habari zote ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Tunao magazeti mbalimbali ambayo umetufikia hapa mezani kwetu na ni wajibu wetu kila siku asubuhi sisi AyoTV tuwajuze yote ambayo yameandikwa kupitia kurasa za mbele na za nyuma kupitia magazeti haya ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa na niwakaribishe tena kwa ajili ya kupata habari hizi. Ninaanza moja kwa moja na magazeti ya Hard News, nikianza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, likiwa na habari kubwa inayosema Lissu asema namsubiri Rais Magufuli, na ni story kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo Jumapili. Utaipata story hii kwa kupata nakala ya gazeti hili. Vile vile kuna story inayosema makontena ya Makonda si riziki, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4, na habari hii inaambatana na habari picha inayosema mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Yono Scholastica Kevela akiendesha mnada makontena 20 ya mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Ni story hiyo inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima zinasema JPM wahamia kwa Mtaka. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile rais aachia madaraka. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 17 akiwa ni rais wa Madagascar huyo. Vile vile kuna habari inasema mabasi kuanza safari saa 11. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Nape ataja mmiliki wa bao la mkono. Habari hii inaendelea kupitia vile vile ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tunamalizia na habari ya michezo inasema Amunike mwanzo mzuri Stars. Zote hizo zikiwa ni habari ambazo zimepewa kipaumbele kupitia ukurasa wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kumbuka kuna habari nyingine mbalimbali kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili, basi unaweza kupata nakala ili habari zote hizi uendelee kuzisoma kwa ndani zaidi. Tuangalie habari za michezo na burudani kupitia ukurasa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, kukiwa na habari mbalimbali za michezo zinazosema Amunike mwanzo mzuri Taifa Stars, ambapo jana kulikuwa kuna mechi kati ya Uganda na Taifa Stars pale nchini Uganda. Vile vile kuna habari inasema Charles Mkwasa aanza mazoezi, habari hii inaendelea kutoka ukurasa 23. Young African Lion kazi kazi leo. Vile vile Masanja Kire bonge la tajiri, zote hizo zikiwa ni habari kupitia ukurasa nyuma gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo ya Jumapili. Pata nakala ya gazeti hili, stori zote hizi uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo gazeti la Tanzanite vile vile kwa siku hii ya Jumapili. Gazeti hili lina habari kubwa inayosema mapigo 6 ziara JPM. Ni mapigo gani hayo? Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili la Tanzanite na habari hii ukaendelea kusoma kwa undani zaidi. Vile vile kuna habari inayosema Magufuli amwagiza Mbarawa mkumbo kuwatumbua waliofisidi miradi ya maji. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzanite kama inavyoonekana hapo kupitia ukurasa wa mbele. Vile vile kuna habari inayosema tembo wafungwa kengele kwa bilioni 1. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Makontena Makonda yakosa mnunuzi, Yono yaiachia serikali. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 9. Vile vile Mbowe ashauriwa kujitathmini kuendelea na ubunge ama la. Stori hizi zote utazipata kupitia ukurasa wa gazeti hili la Tanzanite, vile vile kwa kupata nakala ya gazeti hili. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzanite kuna habari ya michezo inayosema Taifa Stars yaibana mbavu Uganda kwao. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kama inavyoonekana hapo kupitia ukurasa wa nyuma. Pata nakala ya gazeti hili, habari hii uendelee kuisoma kwa undani zaidi. Mwananchi kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari inayosema jinamizi mauaji ya mwanakwaya, mtuhumiwa akamatwa gesti karibu na kanisa lililoagwa marehemu Mariam. Meneja wa gesti aeleza jinsi walivyompa chumba cha kulala. Mtuhumiwa anywa vidonge 10 na konyagi kujiua, apelekwa hospitali. Ni stori kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, na habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Vile vile kuna habari inayosema JPM aeleza ugumu alioupata kumteua RC Mtaka. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Sababu zile zile kutonunuliwa makontena ya Makonda ni habari nyingine hiyo pia ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiziangalia habari nyingine, kuna habari zinasema kauli za wagombea ubunge CCM zaibua mjadala mzito. Vile vile wabunge waibana BOT kupanda bei ya bidhaa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Stars ya Munike ionyesha Uganda kwao. Vile vile walimu waukimbia msiba wa mwanafunzi aliyejiua Moshi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tumalize na habari nyingine inasema kanuni mpya za futa rasmi fao la mwanachama kujitoa. Ni habari mbalimbali hizo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Mwananchi Vile vile kuna habari za michezo zinazosema Stars mdogo mdogo, habari imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma. Vile vile mechi tano ngumu kwa biashara JKT Tanzania. Habari zote hizi za michezo utazipata kupata nakala ya gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Gazeti la Mtanzania vile vile kuna habari kubwa inayoonekana hapa. Habari hiyo inasema Kardinali Pengo asema naelekea kuchoka. Aeleza alivyomwandikia barua Papa akimwomba msaidizi. Askofu Ruwaichi aletwa na msafara wa watu 150 kutoka Mwanza. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile Magufuli afichua siri nzito urais. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Makontena Makonda ya Doda kwa mara ya tatu. Vile vile mambo 7 utakayoambiwa au kusikia kuhusu uhusiano ndoa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 6. Vigogo serikali ni pressure juu, pia ni story ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Ni story zote hizo kama zinavyoonekana kwa siku ya leo ya Jumapili kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania vile vile kuna habari za michezo kama zinavyoonekana hapo, na habari hizi zinasema Stars yaituliza Uganda, vile vile mashabiki Man United hawamtaki Pogba. Story hizi zote utazipata kwa kupata nakala ya gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo ya Jumapili. Tumalizie na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ya Jumapili. Tuna gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Moja kwa moja tunaanza na gazeti la Dimba kuliangalia katika ukurasa wake mbele, alikiwa na habari inasema Yanga ikimbiza Simba kimya kimya kuanika watakaopeleka msiba Msimbazi Septemba 30. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa ndani wa gazeti hili la Dimba. Vile vile kuna habari nyingine kubwa kabisa inasema Simba hii haitaniwi SA 4-0 kimpiga, yaitandika AFC Leopards 4-2, 4-2, sorry kumradhi. Vile vile Boko Mo Ibrahim Kaheza wafanya mauaji. Story hii inaendelea kutoka ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Stars waacha rekodi Uganda ni habari nyingine ambayo inaendelea kutoka ukurasa wa pili. Vile vile mashabiki Man United wamkataa Pogba. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa 24. Kocha wa Simba apata dili jipya. Vile vile Dogo Jinja anasema shikamoo Irene Uwoya. Story hizi zote kupitia ukurasa wa gazeti la Dimba kwa siku ya leo ya Jumapili. Kupitia ukurasa nyuma gazeti la Dimba vile vile kuna habari za michezo vile vile zinazosema muuzeni tu, mashabiki Manchester United wakubali yaishe kwa Pogba. Vile vile Jorginho aiokoa Italia, Balotelli akirudi Azur tangu mwaka 2014. Ni story zote hizo za michezo za kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba. Pata nakala ya gazeti hili kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa urefu zaidi. Gazeti la Mwanaspoti kupitia ukurasa wa mbele vile vile leo kwa siku ya leo ya Jumapili kuna habari mbalimbali za michezo kama zinavyoonekana hapo, na tukizitazama habari hizi zinasema Kagere azusha hofu Simba, mwenyewe akimbilia kumtaja Niyonzima. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Vile vile TFF ya wabeba kina Makambo. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Samatta na Msuva wakoma Uganda. Terry achana na Mastar United. Ni habari zote hizo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo vile vile kuna habari mbalimbali za michezo kama zinavyoonekana hapo zinazosema Bellerin amponda Arsene Wenger baada ya kuondoka hajielewi. Vile vile Neymar atamani kurudi kukipiga Barcelona, hii ikiwa ni story ambayo ni story ya mastaa, tetesi za mastaa za majuu ambayo inaendelea kutoka ukurasa 7 gazeti hili la Mwanaspoti. Basi magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Mwanaspoti pamoja na Dimba yanatukamilisha katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kupitia kurasa za mbele na za nyuma kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya stori zetu mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kwa kila story ambayo itakayotufikia. Usisahau kutembelea Twitter yetu account ya Millard Ayo na website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa, niwatakie Jumapili njema.